Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Anthony Saya.
Unaitwa nani?
Anthony Saya.
Anthony, leo umekuja wapi? Umekuja kufanya nini huku? Huku umekuja kufanya nini?
Kuangalia Yanga.
Kuangalia Yanga. Unampenda nani leo?
Mayele.
Hebu piga kama Mayele. Upo vizuri. Leo unaiangaliaje timu yako? Leo nani anakufurahisha zaidi? Leo nikienda nimekuja na baba, leo nakuja uwanjani, nataka timu yangu ishinde goli ngapi?
4.
Ishinde 4? Asante.
Huku hakuna tiketi za hela hiyo, mimi
Kaka mambo?
Poa, shwari.
Safi, tunaitwa nani?
Naitwa Isaya Anthony.
Isaya Anthony.
Ndio.
Sura yako ina bashasha.
Ah, tuna furaha tu, tuna furaha tu.
Hebu niambie, nishirikishe hiyo furaha.
Ndio, siku ya furaha leo kuja kuangalia timu yetu.
Tumeona leo Yanga dhidi ya Zalan FC. Leo Yanga wakiwa nyumbani, lakini wana ushindi wa magoli 4 mchezo uliopita. Lakini Zalan wamejipanga, wamesema wanakuja kupindua meza. Wewe kama shabiki wa Yanga tuambie.
Kupindua meza hiyo itakuwa vigumu sana. Zaidi watafunga magoli yale 4 tena kwa awamu ya pili. Sababu tuna mtu kama Fiston Mayele, Azizi, Faisali wako bora kwa sasa yani. Kwa hiyo Zalan yani alikutana na kipindi ambapo Yanga wako bora.
Lakini kumbuka kuna Yanga kuna wachezaji majeruhi na leo hawatakuwepo kwenye huo mchezo. Hebu tuambie, hawatatumia fursa hiyo kupindua meza?
Hawezi kupindua. Kupindua hawezi. Kupindua meza, adangu hamna kitu kama hicho. Hawezi kupindua meza hata kidogo. Yanga tayari hapa kama tayari washapita tayari.
Tukirudi kwa Aziz Ki, unamzungumziaje katika michuano hii ya kimataifa?
Aziz Ki yuko vizuri, yuko vizuri, mchezaji mzuri, yuko vizuri sana. Yaani kwa leo wanaweza pia akafunga magoli, akatoa assist. Ndio yuko vizuri Azizi.
Tukija kwa Faisal Toto, tunaona sasa hivi Faisal amekuwa wa moto. Unamwangaliaje miaka miwili mitatu ijayo?
Miaka miwili, sasa kama miaka miwili mbele atakuwa hapa nchini hayupo. Anaweza kana hata nje kucheza mpira nje. Uwezo huo anao kucheza mpira nje. Labda tupate labda wakala wa kumtafutia timu nje nzuri bora, anaenda. Anaweza kucheza mpira kama huo nje. Sasa hivi yuko vizuri Faisal, yani kuliko miaka miwili ya nyuma, kwa sasa ndio yuko vizuri zaidi. Hasa akiwa hapa namba 10. Anakuwa yuko bora sana yani.
Hebu turudi hapa nyumbani. Tunamwangalia Mwamnyeto, tunaona anapanda na kushuka kiwango chake. Unamtazamaje?
Mwamnyeto ni beki, sema tu ndo ana makosa sio mengi, ni madogo madogo tu ambayo yanaweza kurekebishika kwa siku mbili hizi za kurekebishika. Ni beki mzuri. Ni beki mzuri, ana umbo zuri, anajua kukaba vizuri, anaenda hewani vizuri. Mapungufu kidogo anayo, na imani kocha atafanyia kazi, na yeye mwenyewe pia anaelewa kitu kama hicho. Yeye mwenyewe anaelewa kwamba kuto ana makosa fulani, ndio maana mpaka sasa hivi timu ya taifa hajaitwa, anajua nini shida. Kwa hiyo yeye mwenyewe atafanyia kazi makosa yake.
Asante kaka.
Sister yangu poa.
Ukija huko hamna tiketi za hela hiyo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.